Tuna wajibu wa kufanya kama vijana, na tulisema vizuri tu tukasema kwamba kuna haja ya watu wetu kujifunza kufanya kwa viwango vinavyostahili. Tukaeleza kwamba kutahitajika nguvu ya ziada kidogo ya mtu binafsi kujituma zaidi, na tulizungumza tukasema chochote ambacho kinakuja katika maisha yako kama fursa, usipokitendea kazi akirudi tena. Lakini jioni ya leo nataka tuzungumze mawili tu, Mungu akitupa neema ya kuyafanya, nitaomba niseme. La kwanza ni never stop doing your best because someone does not give you credit. Unaweza ukawa unafanya mambo mbele za watu but they don't give you any credit. Usiache kufanya. Sio lazima watu wote wakwambie asante, asante, asante. Do your level best. Fanya kwa kiwango ambacho hata kama hawakupongezi, fanya. Hatufanyi tupongezwe, tunafanya kusababisha tunayotakiwa kuyafanya yatokee. Kwa katika maisha yako hakikisha unafanya kulingana na kile ambacho kinaweza kuleta matokeo. Ni kweli kabisa wakatisha tamaa ni wengi sana kuliko wanaopongeza. Niliwahi sema siku moja kwamba kama watu 1000 watakukatalia, lakini akapatikana mmoja naye kuunga mkono, shikamana na huyo, achana na 999. Furaha si zao la watu kufurahia, ni zao la kwako kusikia furaha ndani yako. Niliwahi kuambia fanya unachopenda na penda unachofanya. Lakini hakuna mtu atakusaidia wewe kufikia hatua iliyo bora kama hujaamua wewe kufanya kwa ubora. Ubora wa unachokifanya ni zao la fikra yako inayotamani uwe bora zaidi. Na kila fursa inapotokea katika maisha yako, wa kuitendea kazi akaifanyia matokeo ni wewe, si mwingine. No one is going to do the best for you. You are the only one to make the best. Haijalishi hawaku appreciate, hawajalishi hawakupi credit, haijalishi hawapendi unachofanya. If what you are doing is the best in you, just give it out. Someone is going to benefit in it. Na 90% ya watu wetu wanasubiria kukubaliwa ndipo wafanye ipasavyo. Wana wa Mungu, hakuna anayeweza kukuona ni the best except God who made that potential in you. Mungu peke yake ndiye anajua ubora wako. Na kama utasubiria waliotengenezwa na Mungu wenye ubora wao wadhibitishe ubora wako, utachelewa sana. Thibitisha mwenyewe kwamba we ni mbora na umetengenezwa kwa ajili ya ubora huo ulionao. Vijana, mnataka mtu fulani akufikishe sehemu. Hata yeye yawezekana alijifikisha. Acha kutaka mtu fulani akufikishe sehemu, fika mwenyewe. Hakuna maisha magumu kama maisha ya ujana, na hasa yale maisha yanayotaka everything done. Kila kitu kipo, una akili, una kichwa kizuri, unataka kila kitu kipo. Niliwaeleza siku moja, kama unaona mtaani kwako hakuna ajira, anza wewe kuwa ajira. Tengeneza fursa itakayosababisha ajira. Usiniambie kwamba mtaani kwetu hakuna ajira wakati wewe mwenyewe hujataka kusababisha ajira. Serikali ina graduate wengi sana, lakini nafasi za kazi chache sana. Kwa hiyo wewe binafsi ni kazi ya mtu fulani. Unaweza ukawa chanzo cha ajira ya mtu wewe binafsi. Kwa hiyo you need to do your best to bring that best from you to others. Mungu amewekeza best nyingi sana ndani yako, na hakuna mtu ambaye atakufanyia hiyo the best. You must do it for you.
Kanisa linajaribisha kufikiri kwamba Mungu atatutendea. He has done already on the cross. Let us do for him. Amefanya muda, alifanya yeye muda mrefu pale msalabani. Lini wewe umefanya kwa ajili yake? Mbona mnasubiri kusema kanisa litanifanyia nini? Kwani usiseme nitalifanyia nini kanisa? Kwani mnasema taifa litanifanyia nini? Mbona hamsemi tutalifanyia nini taifa la Tanzania? You are living in a country that has been in freedom. Yaani mnaishi katika taifa ambalo tayari lina uhuru. Basi generate maendeleo kuufanya uhuru uonekane salama. Kama mungekuwepo kipindi cha mwaka 1958 mpaka 59 mpaka 61 mpaka 60 kwenye vuguvugu la kutafuta uhuru, tungesema mmefanya the best, but everything in Tanzania you have found it done. Kila kitu mnachokiishi kimefanya. Lami hii mmeikuta. Kwa mfano kizazi chenu hii hapa hakuna mtu ambaye ametengeneza lami. Ile barabara imejengwa na Mjerumani, hapo wamekufa mababa zetu na babu zetu, ndio wanatengenezwa kwenda mpaka Mwanza. Unafanya nini kuleta katika Tanzania wewe kama kijana? Tulisoma asubuhi kwenye Mathayo kwamba ufalme wa mbinguni unafananishwa na mtu aliyeiona lulu, alikuwa anatafuta lulu, alipoiona akauza kila alichonacho, akaenda akainunua, akaitunza mwenyewe. Mara ngapi umesacrifice what you have to make the best you have to happen in this earth? Mna vipawa lukuki, mna potential nyingi, mna ability nyingi, mna akili nyingi. Mnachokifanya ni kuishi mkidhani kila kitu kitafanywa na mwingine. Lakini ngoja niwaeleze ndugu zangu vijana, hakuna mtu atakayekusaidia, even your mother. Acha kutamani kuishi kwenye mali za baba yako na mama yako, na wao walitafuta, katafute zako utakazorithisha watoto wako. Tuliwaeleza asubuhi hapa, kuna watu mnakaa kama mazezeta humu kanisani. Yaani imagine mnakula, mnakunywa, mnalala, mnaoga. Huna unachoweza kubring out of you. Even creativity in your mind you don't have. Pakulala unapo, chakula kipo, maji yapo, umeme upo. Hata kukaa kwenye huo umeme ukasoma kitabu kimoja cha Biblia huwezi. You are living in a stupidity life. I don't know who made you. And I don't know who is your father who brought you in this earth. Sababu mnawezekana mmezaliwa na mababa masokwe, mazinjanthropus, mahomo habilis na homo sapiens. Sababu kama mna akili kama za binadamu sio homo habilis, mwawezaje kukaa bila kuchechetua? Jitu linalala mpaka saa 3 mchana, halafu linajamba dui. Wajinga kubwa. Unanikera sana ninyi watu. How do you feel una begi begi kama beggars? Matendo ya Mitume sura ile ya 3, aliyefika anisomee. Matendo ya Mitume sura ile ya 3. Anza kusoma mstari wa kwanza. Alafu tukuulize we ni nani. Tusomee tu Matendo ya Mitume sura ya 3. Ehe. Kwani hakuna mic? Si wakupe tu mic usome.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni
Ehe. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9.
saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake
alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu. Ehe. Ili aombe sadaka kwa watu wanaoingia katika hekalu. Wewe ni kiwete kama yule unayesubiria tupike ugali ule. Sasa tunaweza tukawa tuna maviwete yako humu ndani. There are some people that are viwete kwa sababu ni cripples, wapo tu humu ndani, hawana akili. They don't use the time they have. Mumeniambia niwafundishe study zaka. Muliniambia wenyewe, let me teach you. Kwamba ipo Kiwete alikuwa anakaa kwenye mlango wa mzuri anasubiri kula. Unakaa hapo, amekuja nani ametoa sadaka leo? Mapepo. You have some young people, they don't think about it tomorrow. Mutatiwa mimba kesho na mtatia watu mimba kesho kutwa. Mtasomeshaje watoto wenu kama hamtafuti hela? Toka humu ndani mkatafute hela. Mnalala kama manyoka kwenye mashimo. Usiache kufanya kwa sababu mtu fulani hajakwambia fanya vizuri. Toka katafute pesa. Bimbirika kwenye kiwanda cha Wachina cha Ufresh. Na Mungu awabariki Ufresh, wameweka hapo kiwanda karibu. Unaweza ukaenda ukabeba makokoto kokoto ukapeleka pembeni. Ukiifanya akili yako ilale, ipende usingizi, utasinzia mpaka mkeo watakusaidia kutia mimba. Kwa sababu 90% ya wanawake wanapenda kuvaa vizuri na kulala pazuri. Namba moja, Neema. Sasa utamuoaje Neema una hela? And the money will never go to someone who is sleeping. Money goes to people who are using their mind to find money. Money are not in heaven. It is in this earth. It is an agency, the power of God, to bring anything you need in your hand. Money is my friend. I love it. We talk. We have the language. And always it is romantic. Money. Kwa hiyo lazima vijana mwelewe, make sure you have the best. Unafanya the best to bring money in your hand. Usiache kufanya kwa sababu unakatishwa tamaa. Criticism shows that you have the best in you. If you do anything without any critique, that means no one knows you. Hawakupingi kwa sababu huna kitu. Ila siku ukiwa navyo watakupinga sana bro. Yaani wewe ulaiona unatongoza msichana, watu hawamjui, hakuna anayesema. Siku akimjua kwamba unaye, kuanzia siku hiyo wanaanza kumpelekea umbea. Ukiona unafanya wanakukriticize, elewa kritiki unayokutana nayo inajaribu kuzuia ulicho nacho. The best, it must come in you, not from anyone. No one is going to build your house. Even Jesus is building the house in heaven, not in this earth. Hajasema nitawajengea pale Mlimani City. Alisema naenda kuwajengea kwa Baba. Na kwa Baba mnako kwenda sasa sio mbinguni. Alisema anaenda kujenga kwa baba yake, na baba yake hajawahi kuishi mbinguni. Yes. Alisema naenda kwa Baba kuandalia makao. Nikimaliza nitakuja. Mpaka sasa hajaimaliza apartment namba 6 haijaisha. Sasa subiri sana. Wewe kaa huku duniani hutaki kujenga nyumba utakufa. Na mimi naeleza vijana mnakaa mbele yangu mnategemea na nimesikia kuna ile buti. Kebu buti. Ukiwaleta vijana wanaweza sirudi hapa tena. Tuna vijana wanaotaka kujipiga msasa wa kutengeneza nywele. Unatengenezaje nywele una 20,000? Sikatengeneze juisi ya Mama Boazi. Tunataka tule ugali na nyama. Wewe una hela. Kula makande na mchicha. Uwe mbuzi tukujue. Ngee. Sasa kuna watu wengine wanatakiwa muishi kama mbuzi. Hela huwezi kutafuta. Unataka ulale pazuri. Baba nisaidie, familia inanisumbua, nataka kuwatumia hela. Toka, aliyekwambia wazae nani? Ah, mmenitaka. Na Biblia inasema vizuri, asiyefanya kazi na asile. Imesemekana hapo kwenu kuna watu wasioenenda kwa utaratibu, wanakaa kujadili mambo ya wengine, hawajadili familia zao. Tena vijana walioandikiwa ya kwamba wanazo nguvu za kumshinda mwovu, na neno la Mungu linakaa ndani yao. Neno la Mungu linasema fanyeni. Ni wewe mnaishi katika eneo zuri sana ambalo naweza nikawapa kila mnachokitaka. Baba, sabuni ya kuoga. Yaani kweli niwanunulie na chupi wasichana na pedi, mimi kafie mbali. Hauna kitu kibaya kama kunenepesha dude la mtu. Na wapa ugali, unga, maji, mnanenepa kama mizoga.
Mzoga ndo una tabia mbaya. Mzoga ukifa haukai ulivyo, unaongezeka ukubwa. Umeshawahi kuona mzoga wa ng'ombe ama mzoga wa mbwa? Anakufaga akiwa mwembamba, baada ya siku mbili ananenepa. Ndo mizoga iliyoko humu ndani. Tena nenepa mpaka madudu yanakaa nyuma yao hivi. Mnanenepaje hamjatafuta hela ninyi wajinga? Sijasema I'm finding your best to get out. Your best. Do it. Nimewapa uhuru. Amka asubuhi, nenda kafanye shughuli zako. Chakula cha mchana hatukuwekei, ila cha usiku utakula hapa na kulala hapa bule. Miaka yako unayotaka na ujenge nyumba. Ukimaliza kujenga nyumba uhame. Nasikia watu, mwanaume anataka chips kuku. Naangalia. Hey. Chips kuku. Halafu unakuta wanaume wanajitilia na perfume. Mwanaume lazima unuke kikwapa kwa sababu ya kazi ngumu, jasho limetoka. Toka hapa. Kwa hiyo lazima uhakikishe ulichonacho ni potential imekuja duniani, na itakuja duniani kwa kufanya, kwa kuwaza na kuimplement. Kama uto implement mawazo yako katika dunia hii, hakuna atakaye kujua wewe. Mune hori degree, PhD, diploma, sijui certificate, mnakaa nazo humu ndani. Mnamaliza hela za wazazi, halafu mnakaa kanisani, hamna kazi. Tengeneza kazi, tuje tufanye kazi kwako. Wewe si unataka kazi, si utengeneze tuje tufanye kazi kwako. Baba, nataka kusafiri, nilikuwa sina nauli. Nani akupe nauli? Unamsafiria nani? Baba, nilikuwa sijara. Baba, baba. Yaani ni baba, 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 baba. Mungu atusaidie. Mguse jirani yako mwambie ulichopewa ni cha kwako, kitoe. Kitoe. Hata kama unapingwa, kitoe. Fanya watu waone. Fanya watu wajue. Acheni kutamani kulala nyumbani kwa mama zenu. Nishawahi kuwaeleza, yeyote anayelala kwa dada yake, kwa mama yake mdogo, kwa shangazi yake na kunguni wanaoishi ndani ya nyumba ile ni kitu hii. Kwa sababu unakula vyakula vya dada yako hivi. Hakuna kazi mbaya kama kumuomba dada yako hela. Anahenyeka. Hawa wadada hao mnaoona mnaomba hela, wengine wanalala wanajiuza. Kama kupatikana dada zako ni nzuri. Dada, napenda kuvaa kiatu chako. Acha kulala kwa dada zako. Toka kalale kanisani kwa Mungu. Mbu wa kuume upate hasira. Alafu nimeona mnawasha feni zangu leo nazizima zote, ili wakiwauma ndo mtaondoka salama. Bwana asifiwe. Baba, kuna mbu tunawasha ma IC. Vijana mmekuwa kama manyunyunyunyu. Yaani vijana. Vijana. Unajua tumefika time tunalala bila maji ya kunywa humo kwenye eti tuna vijana, tuna watu wa Mungu wako hapa. Ninyi watu wa Mungu wa shetani. Kwa sababu yeye asiyefanya kazi ni shetani mtarajiwa. Na tunasema kwenye kizungu, kwa wanaosoma kizungu, kwamba the idle mind the workshop of devil. Yaani ukikosa cha kufanya utatongozwa tu, utachati message za mapenzi lazima. Yaani ninyi wote ambao hamna cha kufanya ni malaya wazuri tu. Sababu kama una cha kufanya mapenzi yatakushughulisha. Na ukiona mtu ambaye yuko busy akakwambia mimi sio mzinzi, hama hicho kijiji. Sio mwenzako huyo, ni malaya amejificha kwenye jengo la mimi, kwenye jumba fulani hivi, hana maana. Anyone who is not busy, Satan will give you the business. Yaani kama wewe uko busy brother, shetani atakupa business. Taka usitake, atakuletea mpaka mlangoni nyumbani kwenu. Ataleta. Ndio maana wakati mwingine nikikaa na vijana, mnaponiuliza maswali, mnanipa shida sana. Unaniulizaje swali la kaka nifanye nini? Fanye nini una miguu na mikono? Yaani mimi nikupangie cha kufanya? Mimi mchungaji, mimi.
Kafanye kazi. Haka kanisani nasubiria miracle money, miracle money. Babu yako amekufa hajawahi kuiona. Bibi yako hajawahi kuiona. Shangazi yako, wewe ndo unataka miracle money? Utakuwa mchawi, utaua watoto wako kama Mackenzie. Na Mackenzie naye ana bahati mbaya. Siku hizi ndo tunamtolea mifano. Bring out your best even if people are not giving you any credit. Bring it out. Someone will love it. You will enjoy your best. Usifikirie kwamba kupiga vinanda kanisani, magitaa, ngoma hakukupi credit ya kuwa mtu bora. Kuna watu mwenzako tunatumia pesa, tumenunua na viti vyote hivyo na maspika, lakini bado tunafanya biashara za kutunza watoto wetu, tunamtumikia Mungu kwa mali zetu. Na wewe pambana, toka kula mali za waumini. Mimi ni mchungaji, sifanyi jejeje, mimi nakula sadaka. Ule unga wa Johnson mnaokula ni wa kwetu, ni kampuni yetu. Wewe umeleta kilo ngapi sasa hivi? 20 na ngapi? Zimekuja ngapi? 25 za mama yako. Mnakera ninyi? Yaani ni ninyi mmenitaka wenyewe, mmeniambia tufundishe, ndo nimeanza part 1 hiyo. Iko part 2 yake. Yes. Hizi sio za shangazi yako wala sio za mama yako, ni za kwangu. Nimefanya kazi, niangalie vizuri. Ninapenda kula kula tu. Unakula na nenepa tu, na nenepea kwenye nguvu za jasho la watu. Wewe unachana na nywele kabisa. Ndio maana mimi hawanipendi watu, wanajuaga tukianza kazi ya kuzungumza, nazungumzaga reality. Kwamba mna watu wanakaa kwenye nyumba zenu mmewafuga ni misukule. Kwenye mtaa wetu kuna vijana ni misukule namba 1. Yaani baba amezaa matoto yamefika matano. Kila moja lina miaka 22, 23, 25, 27, 30. Yanalala nyumbani kwenye kitanda cha baba, kwenye shuka za baba, umeme wa baba, TV ya baba, yanabadilisha channel. Hayo ni misukule, hujui tu. Yakiugua malaria uyatibishi. Kitoto chenye miaka 25, kumbe kingekuwa na bima ya afya kwenye shughuli yake. Mimi nakaa kwa dada. Kwa dada. Dada yako. Kakae peke yako uone maisha yalivyo magumu. Unamuongezea mizigo mama yako. Kama unaishi kwenu kwa namna yoyote ile, hakikisha una contribute kwenye mapato ya familia. Tulishakusomesha sisi, wewe hela zako ulikula shule, katafute hela zako wewe. Sasa hii biashara hii ya wazazi, mimi alogwe Peri na Elia walogwe wafikishe miaka mlionayo waje kula nyumbani. Kwanza watarara kwangu. Peri mwenyewe akaagi nyumbani. Akifika Ijumaa anataka yeye akae kanisani kwa Mungu. Mambo ya kutumalizia hela hatutaki. Kula hela zetu, naenda shule, imba kanisani, walete sadaka, tuje tukupe hela. Mwe mkiona nampiga Peri viboko kanisani, simpigi tu, nampiga ajifunze kuimba. Akiimba vizuri mlete sadaka, jipigie makofi. Simtandiki Peri kwa sababu nataka aimbe. Najua atakula vyetu bule. Ile nyumba sio yake, ni ya kwangu na mke wangu. Na zile sufuria tumenunua mimi na mke wangu, asitusumbue. Akarale kanisani kwenye mbu. Anasumbua kila siku, baba peni, baba. Imba tuje tukupe peni. Ana bahati mbaya yule binti amezaliwa mbele yangu, mbele yangu. Aje arogwe anenepe awe na hips kubwa. Nitakuwa na mlima fimbo kila siku. Sasa naona hizi unanenepea kwa nani wewe? Takiwa ukikaa nyumbani kwangu ukonde wewe kama Sara. Unanenepa kwa sababu gani? Unanenepea ugali wangu. Mimi nimekonda tu hivi. Waone macho. Mpigie Yesu makofi kama unanielewa.
Hatuwezi kuwa wazuri, hatuwezi kuwatengeneza ninyi mkawa hivi. Biblia inasema Mungu akamwambia Ibrahim, toka kaitamaraki nchi, mwenda bure sio sawa na mkaa. Wenda akafanyaje? Akaokota. Tunaishi kanisani, sisi ni vijana. Bring out the best you have. Make sure someone can benefit from it. You have many potentials, talent, ability, good mind, positive thinking. You have it in you. Use it to create your future. I have my future. I don't depend on your future. I have my future. Find yours. Maana brother, umeniweka kwenye speakers na kushangaa. Usije ukaniweka mimi. Mimi nitaongea, watu vijana wako wataondoka kabla ya siku. Tena tuletea vijana ambao hawawezi hata kutunza wapenzi wao. Wanasubiria sugar mama awaonge. Kwa sio ni vijana waoi mapema, ni kwa sababu anasubiri sugar mama amuonge. Na akiliona limama linalojitosheleza, nakwambia ndo analiwekea masharti, simu yake anakaa nayo yeye, kila sekunda anachati nalo, kisha goi goi. Mumeniambia niwaambie ukweli, na nawaambia. Nimejifunza kwamba hata nguvu za kiume wenye nazo ni wenye hela. Kweli yani. Hakuna maskini mwenye nguvu za kiume. Wana nguvu za kunyanyua vyuma na kutengeneza maisha yao ya kulima barua. Ila nguvu za kuoa mwanamke mzuri hawana. The power to marry the beautiful woman is cash. Kweli. Nilikuwa nawaeleza, wananiambia Waislamu wanaoa wake wengi. Watu wa zamani walikuwa na wake wengi, walikuwa na nguvu za kiume. Alafu ni mkiambiwa nguvu za kiume, mnadhani nguvu za kiume ni kwenda tendo la ndoa. Nguvu za kiume ni kuweza ku meet basic needs za mwanamke. Inaitwa nguvu ya nini? Wewe huwezi kununua hata nguo yake. Wenye wachumba nyote mikono juu. Kama umechumbiwa ama una mtu mnachati naye, nyosha mkono. Madam una mpenzi mnachati naye, I love you, I love you. Kama uko hapa nyanyua mkono. Takuuliza swali utachoka. Takwambia wewe kama ni binti, mchumba wako amekutumia 100,000 lini? Anakutumia tu na kwa dustbin ya mbegu zake za kiume. Unajua wanawake mnaweza mkawa ma dustbin. You can become a dustbin of some sperms of that woman, that man. Niletee hiyo dustbin hapa. Wewe Zena, leta huko dustbin ile. Let me show you who are you. You girls. You become a dustbin of someone. Eh? You are the dustbin. Girls, you are dustbins. Yes, yes. Tembea nayo ilete hapa. Wendo ukawa ni wewe. Hii inaitwaje? Livulana likishagundua kwamba wewe huna chochote, linakutafuta wakati linajisikia kwenda kumwagilia mbegu zake, litakufunua. Imagine hii ndo unafunuliwa. Sema unafunuliwa. Ngoja nigeuze huko amuoni vizuri. Linakufunua. Sema linafanyaje? Linakufunua. Alafu linakumwagilia mbegu zake, linakufunika. Tutaonana baadaye. Alikupia hata 100 au 500, unakuwa dustbin. Kila likijisikia kukufunua linakuja, linakufunua. Likishakufunua linakufunika tena. Utanipigia baadaye. Madustbin, semeni amina. You can become a dustbin of someone's sperms. And many girls are like that. They don't want to work at themselves, to find the best from them, to bring it in this earth. God gave us the earth to make it well. Ametupa dunia tuinakshi mwenyewe Mungu. Lakini you are feeling that you have become a dustbin like this. Na wengine ni madustbin, yani mpaka unajiona mjinga sana. If you are a dustbin of someone, raise up your hand, say Jesus forgive me. Na watu ni madustbin wazuri tu. Na wanaume wakishajua wewe uenda unachokifanya ni msichana, huna unachoweza kukileta duniani, wanakutumia mpaka unakongorogoka.
Haleluya. Vijana, haleluya. Yes, let me speak it because it is for you. Nimeandika kitabu kinasema usiende sokoni bila kuoga. Na ninyi wadada mheshimuni sana abiria wa mwisho kwenye gari yako uliyopanda. Nina gari moja nilipanda kutoka Mwanza na kuja Dar es Salaam. Gari ile ilikuwa imepakia mabibi, imepakia mbuzi, imepakia kuku, zile kaminyoge zile zilikuwa zinaitwa kamanyora, zile gari za kamanyora zile. Tunatoka pale Mwanza, tumetoka Mwanza imeshona. Ina watu wengi tu ile gari. Tulipofika Shinyanga wakashuka wale waliokuwa na mbuzi. Wale mbuzi ndani ile gari wamekunya, wamefanyaje, wamekojoa. Tuliposhuka Shinyanga, waliposhuka Shinyanga wakapanda wengine wanakuja mpaka pale Nzega. Waliopanda wana maziwa, na mama mmoja alikuwa amekaa karibu na mimi ana titi lenyewe nene hivi kama hiki kidudu. Akitaka kunyonyesha mtoto hana shida, analinyofoa tu linateremka. Na yale maziwa yanadondoka pichu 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 pichu. Tumefika pale Nzega, uzuri ameshuka yule mama, lakini ameliacha gari linanuka maziwa oruhweile. Tulipotoka pale Nzega, uzuri kile kiti ya kukaa mtu. Tulipofika tu Igunga, akapanda Masai. Siti ile ile nilikuwa nimekaa mimi. Halafu Masai amepanda, yani amepanda utazani hajawahi oga miezi mitatu. Yani gari ni ina takataka, anakatambuka zimekaa hivi alafu zina maudongo. Tumesafiri mpaka Singida, Mungu akatusaidia akashuka. Pale Singida wakashuka wengi wengi. Waliopanda pale Singida, nilisema bora wangekaa wale waliokuwemo. Wengine wamejifunga rubega, wengine wana mizigo, wengine wana kuku, wengine mafuta ya mawese, wengine wana alizeti zile. Sasa pale Singida pakatokea shida. Watu walikuwa na njaa, wakaenda kununua mayai. Wameingia na mayai kwenye gari. Ukifungua yai ukaanza kutafuna kwenye gari, lina harufu mbaya kama kinyesi. Wanabugunya mahindi, yani usiome kupanda basi la design hiyo la kila mmoja anatafuna. Mguse jirani yako mwambie usipande basi ambalo kila mmoja anaweza kutafuna. Tumesafiri tumefika mpaka Dodoma, wamefika mule. Tulipofika Dodoma wakashuka watu wengine waliokuwa wanakomea Dodoma, wakapanda walevi. Wanapibia za take away za Safari Lager, wengine wanakunywa, wanasema, akiongea mate yanatoka, ananuka bia tu. Tuko ndani ya hilo basi. Takataka zimebaki kwenye ile basi. Tukaja sisi wengine tulikuwa tunashuka pale Ubungo na pale karibia pale kwa kipindi kile kuna kituo cha kwa Yusufu kabla hapajawa vile. Tulipofika pale Mlandizi akapanda abiria mmoja. Watu wote wameshuka kwenye gari wameisha. Tumebaki tulikomea kwa Yusufu pale na yule abiria mmoja anakwenda. Wakaenda. Bahati nzuri dereva mwenye gari alikuwa rafiki yangu. Wamefika pale Ubungo, Ubungo ile ya zamani sio ya hapa kwa Magufuli. Sasa waosha magari hawapo. Dereva akasema nataka kuosha gari. Kumbe aliyepanda pale Mlandizi ni abiria ndo wa mwisho kushuka, alafu mule ndani ya gari hakuna mwingine, kuna takataka zote. Nauli ya kulipa na alikuwa hana. Akawa ameomba lift. Yule dereva akamwambia, jamangu, mimi naweza nikakutoa kidogo, nisaidie kufagia gari na kuliweka vizuri. Abiria yule akasema niko tayari kulifagia basi hili. Niko salama tu nitalifagia na naweza kuliosha ukinipeleka penye maji. Akasema haina shida. Akapewa mfagio akaanza kulifagia lile basi, akafagia yale mavi ya kuku, yale mavi ya mbuzi, zile gongo, vile vimachupa ya Tanzania Konyagi na Safari Lager, yale manani ya mayai na karanga na mahindi, kafagia vyote, basi likawa safi. Yule bwana alipokuja, yule mwenye gari bwana, kwani amemlipa? Kaanza kumtukana tukana na mwambia maneno machafu machafu. Yule bwana akasema, umeniachia kazi, nimekulindia, nimeifanya vizuri gari, kwani unanijibu hivi? Matokeo yake yule bwana akaondoka zake. Wengi wanadhani naongelea basi. Siongelei basi, naongelea mdada ambaye anapandwa na kila mtu. Anatoka pale Mwanza, dada mwingine akatongozwa na huyu. Anazama umle ndani yako, anacheza cheza na manyonyo, anamaliza. Wengine anafika pale anacheza na viuno vyako, mwingine anakuambia geuka hivi nifanye kinyume na maumbile. Mko hapa. Siongelei basi ya kutoka Mwanza, kuna basi liko hapa linapandwa na kila mtu. Na ni mdada tu, ni mkaka anapanda kila mtu. Lakini unafika time, unafika mwisho wa maisha umeshachoka. Umeshatoa mimba 5. Uko hapa tu, umeshakuwa nyambole.
Mkuria tuna kitu tunasema nyambole, ni samaki yule ameshatepeta. Hueleweki kama mimba utabeba ama hapana. Huko pale tu umeketi. Anatokea abiria wa mwisho anasema na kuoa. Ukishaolewa naye unaanzisha maneno. Tulia wewe, usafishwe. Na yule abiria wa mwisho, baba amekusaidia, amekupaka mafuta, amekufanyia harusi, amekufagia fagia, amekutengeneza, umekuwa mzuri, umependeza, ni unaswamba na wanaume. Siongelei basi, naongelea vijana ambao hamjatulia. Kila mmoja lazima akuguse. Mko humu ndani. Kuna vitu vingine mnahitaji kujiepusha navyo, na ni kwa sababu vijana wengi hamtaki kutunza the best what you have. Let kama mungetunza potential mlizonazo, msingekuja kuwa madustbin, msingehangaika na mashuga mami, msingehangaika na viserengeti boys wana mama. Stay with your husband. See him like the potential you have. Aliyeniletea dustbin ndio uchukue mwenzangu, maana najua wewe sio dustbin. Chukua mama. Naweza chukua hii dustbin ukaweka pale. Kwa kuna timely tunahitaji ku bring out the best. Hakuna dhambi kumkatalia. Wataharibu maisha yako na utabaki unapata shida mwenyewe. Na wakati mwingine tukubaliane kwamba hata kama umekatishwa tamaa kwenye hiyo ndoa ulionayo, ng'ang'ana na hiyo. Hata ukikwambia wewe mwanamume aliyekutongoza mmeanza naye mahusiano ukiwa mdogo hakufai, kaa na huyo huyo. Onyesha ukweli wa kwamba unampenda, onyesha ukweli ya kwamba mko pamoja, onyesha ukweli kwamba hiyo kazi unaipenda, onyesha ukweli kwamba hilo kanisa unalipenda. Acha kuzurura huku na huku, utakuwa mtu wa ajabu. Watajaza maukimwi, watajaza kaswende, watajaza gonolea ndani yako, wengine watajaza mikosi, hakuna mtu wa kujali. Kasome kile kitabu changu nimeandika, usiende sokoni bila kuoga. Kanasema we all die, wote tunakufa. The goal is not to live forever. The goal is to create something that will live forever. We all die. Kusudi sio kuishi milele. Kusudi ni kutengeneza chochote kitakachoishi milele. Mguse mwenzako. Mwambie ni kweli tunajua utakufa. Tunajua. Ila swali, unaacha nini huku duniani leo? Kuna watu mkifa siku ya kusomewa historia yako ya kifo ni kama yule mzee alisema, yule askofu alisema, wakianza kuandika historia yako inakosa. Yani wanakuandikia alitoka nyumbani akaja Dar es Salaam akaoa mke akafa, historia imeisha. Tuambie ukweli, yule mzee alisema kwamba marehemu alizaliwa akazurura. What are you going to bring in this earth? Utaacha nini wenzako waweze kusoma? We are all dying. It's okay, hata mimi nitaenda. Lakini nimeiacha Sauti ya Shangwe. Na siachi Sauti ya Shangwe peke yake. Nitaiacha Johnson Company. Na siachi hiyo peke yake. Nitaacha zingine nyingi nyingi. Tanzania Cycle nitakuwemo. Ni kati ya founders wako mle ndani. Unaacha nini wewe? Mguse mwenzako mwambie wewe unaacha nini? Nywele tu tulizokunyoa zikabaki juu maana haziozi. We all die. It's true. The goal not dying. The goal is what we are going to live in this earth. It can live forever. Acheni ujinga. Tafuteni mtakachokifanya kikaacha matokeo. Tuna watu wamekufa na bado wanazungumza. Someone called Magufuli John Pombe. He is still speaking. Kuna watu wamekufa ukitaja jina wanasema nani? Yaani ulisema nani? I can't die like a stupid dog. Nitakufa nikiwa binadamu halisi na nitaacha alama. Jana nilikuwa namwambia Deo, unaonaje hiyo information uweke Google? Wengine mnajulikana kwa sababu ya Facebook. Shukuru Mungu kuna Facebook. Mumshukuru yule Makenani. Makenani? Zubek. Asingekuwepo wengine msingejulikana popote. Sababu hamna historia inaweza kabaki. The goal not to die. A goal is to bring something in this earth that can live forever. Kusudi ni kuacha kitu kitakachoishi milele, na chenyewe kinatengenezwa na idea. Niliwahi kueleza hapa, tengeneza mrija ambao unaweza ukadondosha pesa kila siku. Twei, twei, twei. Hata mnasubiria baba zenu wafe mrithi. Ndio maana wengi ni wauaji. Akifa baba yako mnagombania mali. Hamuna nafasi ya kutengeneza vitu vyenu. Ndio maana mnakuwa kinaombaomba wengi sana, kwa sababu you don't want to create anything. Any mind that is not creating anything, it is going to remain nothing. Fanya kitu ambacho kitaleta matokeo chanya maishani mwako, ambacho kama kijana utakiacha. Kuna watu wakihama kanisani hapa tunawakumbuka, tunasema jamani, Brian, Brian, huwezi acha kumtaja Brian, amepiga rangi Brian. Leo kaja juzi tu ameshatengeneza mfumo, hivyo usiache rafiki yangu. Mimi sikupendi kwa sababu wewe ni the best. Hakuna, nakupenda kwa sababu unajua kutengeneza. Yaani mimi sinaga urafiki na mazezeta. Usijidanganye na kutoa sadaka nyingi kwangu ukasema nitakupenda. Sadaka ni zao la creativity. We are co-creator with God. So we need something from you that can remain for. Wengine mtakufa, mtaacha wanawake wanahama nyumba hii kwenda nyumba hii, nyumba hii kwenda nyumba hii, mpaka wanaishi kwa shangazi zao. Yaani vitu vingine hivi. Unajua bro, unaweza ukafa na maiti mwenye nyumba akasema isiletwe hapa. Kwa jina la Yesu Mungu awape nyumba. Mkifa wapeleke muage nyumba zenu. Kama una nyumba sema Bwana nipe nyumba. Kwa kweli wewe, nimewahi kuona msiba mmoja pale mtaani, alikufa jamaa, mwenye nyumba akasema hapa maiti haziagwagi hapa. Wadada wote sema Bwana Yesu nikutanishe na mume anayeweza kujenga nyumba yake. Unaweza ukafa ukashindwa kuja kuagwa nyumbani kwako. The goal not to live forever. The goal is to bring something out that can live forever. Tuna wanaume hapa mnanisikiliza kwenye mitandao. Yaani hapo ukifa mwenye nyumba kabisa unajua anakudai kodi, ataizuia maiti. Tunawashukuru wenye nyumba ambao wakifa, ukifa wanasamehe na madeni. Kuna watu leo wanadaiwa kodi za nyumba. Akifa leo, yule mama anamwomba Mungu rambirambi ziwe nyingi kwa sababu kodi ya nyumba haipo. Kuna wamama unakufa wanalia, hawalii kwa sababu umekufa, wanalia kwa sababu wanawaza kodi ya nyumba, deni la kwa nani wanaita kwa mangi. Kwa hiyo anamuomba Mungu watu wachangie hela nyingi. Hakuna wanamama wanajuaga wenye madeni. Ndio maana wababa wengi mkifo ukaona picha yako inasambazwa mtaani, aliyetoa picha ni mama, ili walete pesa za kuja kulipa kodi ya nyumba. Amniwezi nipenda. Jenga ndio uje unipende. Kama hutaki kujenga utajua mwenyewe. Our goal, we all die. The goal is not to live forever. The goal is to create something that will live forever. Unajua nimekuta dunia hii. Hii dunia hii ya kwenu hii. Wakati naandika hii kitu, naandaa hii kitu, nilikuwa naandaa mwenyewe, hafu najiangalia, alafu najiuliza hivi nitakaa kwa nani? Sasa wewe fikiria, hakuna mjomba anayenipenda, hakuna mshangazi, hakuna nani. Sasa hey. Mimi kununua viwanja vingi sivinunui kwa sababu napenda, navinunua kwa sababu najua mapito. Usimwamini mkeo. Unaweza ukajikuta kesho ameolewa. Kama huwezi kuwa na hela za kutunza mke wako, watakutunzia majirani. Wana tabia mbaya vijana wenye hela, wanatoaga wallet hivi. Hela zinaonekana hapa, shemeji, mmeamkaje? Anamuonyesha hela kwamba mume wako zezeta. Kwa ifike time ubadilishe mfumo kwamba nataka nife nimeacha choo.
Indira Gandhi ameandika kwa My Destiny, kwenye kitabu chake kinaitwa My Destiny, anasema it's better I suffer once, I live well forever. Kasome kitabu cha rafiki yangu kipenzi Nelson Mandela, anaandika anasema the struggle I have is not for me, it is for my name to remain in this earth. Uwezi fanyaje Nelson Mandela atadumu. Wamekufa lakini bado wanazungumza. Tuambie wewe mwenzetu Neema, utaacha nini? Hips zako tu unatembea zinaonekana mtaani, ukifa zinaoza. Na nashangaa wadada mnajidai na hips. Yaani mimi nawaangaliaga, naonaga ninyi. Kamuulize Masogange. Kamuulize Masogange marehemu. Alikuwa anasumbua mji wa Dar es Salaam anatembeaga hivi. Wewe marehemu kifo akamfuata. Kapie piu kazikwa Mbeya na alikuwa hajajenga. Acheni ukibuli. Walikuwepo wakina Miriam Odemba, walikuwa yani mwambie asiondoke nije niangalie huo mguu. Kuna vitu vingine ufike sehemu ufikirie kesho. Unaweza kaacha umekufa wewe hapo ulipo, watoto wanazunguka kwa shangazi, kwa mjomba, kwa dada. Wakimaliza raundi ya huku wanaanzia tena huku. Unanisikia? Unaweza ukafa wewe hapa, watoto yani wana zamu ya kukaa. Likizo ikifika ndugu wanaulizana, wanakuja kwako au? Mwambie jirani yako, lengo si kuishi milele. Lengo ni kufanya kitu kitakachoishi milele. Acheni kufa mnatuachia matatizo. Hao watoto mliwazaa ninyi. Acheni akaunti za benki. Tuachie watoto tuanze kuchangishana michango, wana nzengo, wana ukoo. Toka, tafuta hela. Vijana, hizo mimba mnazotaka kubebeshana na kutiana mimba, tafuteni matumizi yake. Sio unabeba mimba unamlisha kwa dada yako. Dada, mtoto analia sana usiku, mtoto anataka maziwa. Aliyekwambia mzae nani? Zaa mtoto kisha andaa pa kumlishia. Niliwafundisha hapa, usimpige ndege kama hujaandaa pa kufanyaje? Pa kumnyonyolea. Usiue ndege huyo. Andaa pa kumnyonyolea, alafu nilijua mtaisha humu ndani. Mimi nafundisha, ninyi mmeniambia, na mimi naandaa somo nafundisha. Wameshaisha wote bebe. Ngoja nikomee hapo nisije nikakosa wa kulala na mimi huko. Hapana, upendo wapendwa. Tupendane. Hallelujah. Hii inaitwa version number 2 of Kakiziba JOHNIPHAT. Wewe nialike mimi kwenye kuhubiri kwenye msiba. Wanaondoka mmoja baada ya mwingine. Unaweza ukanikuta nimebaki na maiti. Siku moja nilihubiri sehemu. Kuja kugeuka nikakuta aite wote wameisha. Nikasema wameenda wapi? Nikakumbuka kisa cha Yesu na mwanamke mzinzi. Aliinama akaanza kuandika chini. Kuna maneno mengine yakihubiriwa unasema utaona wanakusema wewe kabisa. Unaona ni mimi. Leo mchungaji ameamua kuniambia ukweli. Sikwambii wewe. Neno la nani? Semeni kwa jina la Yesu. Hili nalo ndilo neno la Mungu. Amen. Maneno ya hivi usiyahubiri Jumapili. Sadaka watoi. Wanaondoka wanaenda kuanzisha akaunti za kuwatunza. Bwana asifiwe. Kesho asubuhi tutakuwa na nyingine inasema saa 4 usiku lazima tuwe nayo. Ya usiku itakuwa nzuri. You deserve to be happy. But in someone is had money. You deserve to be happy in your money, not to my money. Nimesoma vibaya. You deserve to be happy. Kiswahili kizuri ni nini? Unastahili kuwa na nini? Na furaha. Kwa hela za nani? If you are finding your happiness, make sure you have your money. Don't enjoy my money, then you say I'm happy. Watu wanafarijiana makanisani. Furaha! Sema furaha. Hakuna cha furaha, una hela, tafuta zako.
Hamjawahi soma? Money talk, others do what? When the money talk, everything can fall. Vinafuataga. Pesa ikizungumza, wadada wanakufata, ndege zinakufata, mahoteli mazuri yanakufata, magari mazuri. Pesa imezungumza. Pesa ina sauti wewe. You deserve to be happy in your money, not in my money.